Niaba ya Chama cha Mapinduzi wilaya Bagamoyo, kama mnavyojua hivi sasa chama kimeshika hatamu. Chama kimeshika hatamu kushughulikia kero za wananchi ambao wamechagua Chama cha Mapinduzi, ambao wamempa ridhaa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama ikiwa sehemu sasa nina ziara zangu za kuhakikisha kwamba ziko baadhi ya changamoto hasa katika kijiji cha Chamakweza ambao ni changamoto ya siku nyingi sana, ina historia kubwa sana changamoto hii. Lakini kama unavyojua, hivi karibuni mkuu wa mkoa alikuja, wa serikali alikuja hapa, wamefanya vizuri sana kusikiliza. Lakini ziko kero ndogo ndogo ambazo ziko ndani ya Chamakweza nazo zimenifikia kama kila simu wilaya. Leo nimekuja kujiridhisha kwamba jua maamuzi yalipitiwa yamekwenda vipi. Kwa sasa chama kazini kuhakikisha kwamba nasikiza kero za watu na kupata majawabu, na ndio maelekezo tuliopewa na kamati kuu kwamba sasa kila viongozi wasikize kero za watu. Hususan kero ya Chamakweza ni kero kubwa siku nyingi. Kwangu mimi naona ni kero ya kwanza. Na mimi leo nimeanza kikao kidogo tukizungumza na wafugaji, na mimi nitafuta tutakuja kuzungumza na wakulima, lakini zile kero za ndani, zile kero za mpaka mkubwa tayari Wizara ya Ardhi Makao Makuu imekuja hapa itashughulikia kimpango wake. Lakini kero za ndani za wenyewe kwa wenyewe ambazo zile za nini hivi ndio sasa hivi kama chama sisi na mimi nazo naingilia kwenda kushughulikia, kwa sababu sio za taasisi kero za ndogo ndogo tuachie watu wakubwa, sisi viongozi tupo. Kwa chama sasa kazini Bagamoyo, mwenyekiti kazini kwa kwamba sasa kero za ndani ndogo ndogo za wakulima na wafugaji zinapata nini mkombozi haraka sana. Kwa wafugaji kwamba wana subira, kwamba naomba tu amani tawale katika Chamakweza. Wakati jambo hili linashughulikia, bwana, amani peke yake ndio itatatua jambo, si ugomvi, si uhasama, hapana, ila amani peke yake, amani bwana, hekima na busara zinaweza kukamaliza changamoto zetu wenyewe. Sisi kama chama tunasimamia hili, natoa wito kwa wana Chamakweza kwamba wana subira tu, chama na sisi tumeingia kati ya mwili na amani itakwisha.
Kwa majina yangu mimi naitwa Esther Laban Moreto. Swala hili la mgogoro kuingiliwa na Chama cha Mapinduzi nafikiri imefika mahali pake, maana chama ndio inayosimamia uongozi uliopo serikalini. Kwa hiyo na sisi kama wafugaji tuna matumaini makubwa kwamba chama imeingilia kati na hili swala la mipaka limeshachukuliwa na Wizara ya Ardhi, na haya mambo madogo madogo ya ndani chama kinatatua na tutafika malengo. Na sisi kwa sababu tumepewa kuambiwa tuwe wavumilivu katika kipindi hiki, sisi kama wafugaji tutakuwa na uaminifu, tutapendana kama siku zote, na amani itatawala katika maisha yetu kama viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi wanavyosema.
Jama ndio diwani wa kata hii ya Vigwaza. Kiukweli kabisa changamoto hii ni kubwa katika kata hii ya Vigwaza kwa sababu changamoto hii sio Chamakweza, tunaizungumzia ni kata ya Vigwaza, kata ya Vigwaza na kata ya Pera. Changamoto hii imeanza siku nyingi sana, lakini tunashukuru kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, alikuja naibu waziri hapa wa mifugo akatoa maelekezo, wananchi wangu wakalalamika, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akasema watakuja timu, na hivi leo Mwenyezi Mungu amejalia ile timu imekuja, na katika kuja naona kwamba mwanga unaonekana kwamba tatizo hili linaweza likafanyaje likaisha. Kwa sababu ni nini? Mipaka imewekwa kitaratibu, kanuni na sheria ikawekwa mipaka kati ya kijiji cha Pingo na kijiji cha Chamakweza, lakini ndio mpaka ambao unaogawa kata ya Vigwaza na kata ya Pera. Kwa hiyo kimsingi inatakiwa ile mipaka kwanza iheshimike. Sasa watu wa Pingo wanaona kwamba wamezulumiwa, lakini katika uwekaji ile mipaka wao walikuwepo na wakashiriki. Na kiufafanuzi katika ile kamati ya mgogoro walikuwa watu 6 wa Pingo na watu 6 wa Chamakweza. Kwa hiyo mimi niliona kama waziri, kama timu ile niliwaambia kwamba ikiwezekana kwamba hii kadhia iliyokuwepo ifanyiwe kazi kwa haraka ili iishe, ili wananchi wangu wafanye kazi ya maendeleo katika maeneo yao husika. Mimi kwa serikali ni kuomba kwamba wajaribu sana kuheshimu wale watu waliogawa ngazi ile za wizara kama wizara ya ardhi, watu wa kuweka mipaka ile Basi mimi naona kwamba waheshimu, watakaoweka mipaka basi waoneshe, waambie wananchi kwamba bwana, mipaka yenu ni hapa kijiji hiki na mpaka kijiji hiki mipaka yake ni hii.